Mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko poa, niko good kabisa.
Uko vizuri?
Ya, niko njema kabisa.
Ushindi mwingine, nusu fainali nyingine.
Nusu fainali nyingine kibabe kabisa, kikatili. Hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Tumeshachukua nusu fainali, tunasubiri fainali na huku tayari leo tuna qualify tena nyumbani nusu fainali. Yaani tuna nusu fainali mbili za kibabe zaidi. Mbeya City tumewakaribisha, waliondoka kama misimu miwili iliyopita kwenye ligi kuu. Sasa wamerejea kwa kunyolewa kipara. Tushawanyoa kipara sasa hizi.
Watu wengi walijua utapoteza kwenye huu mchezo, lakini imekuwa ndivyo sivyo.
Hatuwezi kupoteza sisi, sio lambalamba. Wao walicheza na lambalamba, walipiga hesabu lambalamba, ndio sisi ni Simba Sports. Sisi ni timu kubwa barani Afrika. Waarabu wenyewe wamekwambia kwamba Simba ni timu kubwa, haikustahili kucheza shirikisho. Wewe unakuja hapa kiholela holela umfunge Simba kwenye uwanja wake wa nyumbani, ni kitu ambacho hakiwezekani. Tushawanyoa vipara, tunawakaribisha ligi kuu msimu ujao.
Bwana Joshua Mutale kwa mara nyingine ameingia. Ni mchezaji ambaye anasemwa sana kiwango chake kushuka, lakini leo kaingia kambani dhidi ya Mbeya City.
Joshua Mutale anang'aa tena kwenye mechi yake ya pili ya Federation Cup ya hapa ndani ya CRDB Benki, kwamba anaonyesha kwamba kiwango chake kinaendelea kuimprove siku hadi siku, maana anaendelea kurejea kurudi kwenye engo zake kama ilivyokuwa zamani kwenye mechi za kwanza ile ufunguzi Simba Day na ngao ya jamii. Kwa hiyo naamini sasa baada ya hapa Joshua Mutale utamuona kwenye mechi ya nusu fainali ya mkondo wa kwanza ambayo inapigwa Benjamin Mkapa tarehe 20, ataenda kukiwasha pale.
Leo Fadlu Davids ametuonyesha rotation ya kikosi, kwa maana wameingia wachezaji wale ambao hawapati nafasi, lakini timu bado imepata matokeo mazuri.
Ya, binafsi kila mchezaji ana nafasi ya kucheza ndani ya Simba na wote wamepewa nafasi, wamecheza, wametupa tunachostahili. Kila mchezaji amesajiliwa kuja kufanya kazi Simba. Hakuna mchezaji wa kuja kufua nguo za watoto pale. Wote unaona leo wamekula hela za bonus baada ya mechi ya robo finali kwenda nusu finali, wanaogelea hela na leo wameambiwa nendeni mkatumikie Simba Sports. Na wametutumikia, tumeenda nusu finali ya pili kibabe.
Nusu fainali nyingine.
Kibabe zaidi.
Bwana Mnandi alialikwa Engineer Hersi pamoja na mabosi wa Manchester United.
Kibabe.
Nyie kwenu mkaipokeaje hii? Yule ni rais lakini wa aka.
Yule hajaalikwa, yule kaenda kujipendekeza kwenda kutoa jezi. Angekuwa na mwaliko yule angetoa taarifa kabla hajakuja yule mkurugenzi wa Manchester. Lakini kwamba yule kaenda kujipendekeza kutoa jezi. Sisi hatujipendekezi kwa timu ya Ulaya. Timu za Ulaya zinakuja kwenyewe kwetu. Sio watu wa kujipendekeza sisi. Sisi timu ya Ulaya inapotuhitaji inakuja wenyewe, tunaenda kumaliza shughuli. Wanaenda kugawa jezi. Unagawa jezi wamekufuata wewe hapa mchini. Wala hawajafuata Young African. Wamekuja na majambo yao mengine kabisa kiserikali kutaka kuingia mkataba wa kutangaza utalii wetu wa ndani. Sio kwa ajili yao. Ila wao ni kujipendekeza.
Wamejipendekeza vipi?
Wamejipendekeza wale kuja kufanya mpango wa kuingia mkataba kwa utalii wa nchi yetu. Kwani wanafuata nyuma mwiko wale? Ila wamejipendekeza kwenda kutoa kijezi pale. Sasa tuwezi kupata jezi, wao wenyewe watakuja kuomba jezi, wakihitaji jezi za Simba tutawapa.
Ni rais wa aka yule ACA.
ICA wapi bwana?
Rais wa vilabu barani Afrika.
Sio rais wa vilabu yule, mtunza store za vilabu barani Afrika. Rais wa vilabu anaweza kuwa yule.
Hamna.
Kwenye draw ya CAF kule ulimuona? Ya robo finali ulimuona?
Sikumuona.
Ulimuona kule Morocco? Hakuwepo. Sasa je, sasa yule rais wa vilabu yule mtunza ofisi ya vilabu barani Afrika.
Wewe hiyo umeipinga.
Mtunza ofisi ya vilabu barani Afrika.
Sio rais wa aka.
Sio rais wa vilabu. Mimi nakataa kwenye rais wa vilabu, yule mtunza ofisi.
Huenda ni fursa kwenu kuitumia hiyo kama mwakilishi wetu.
Hana fursa, mwakilishi hawezi kuwa yule mwakilishi wetu je, Wallace Karia, huyo ndo mwakilishi wetu kwa sababu ni mjumbe kafu, sio huyu. Huyu sio mwakilishi wetu. Huyu mwakilishi wa kwenye mabwawa kule, anawakilisha mabwawa kule. Watu wanachapisha eti mashati day. Wewe rais wa vilabu Afrika unaweza kuanzisha slogan ya mashati day. Na hakuna mashati day kwenye mpira brother.
Ni vibaya.
Yaani mpira huna swala mashati. Mashati yako pale Ilala watu wanauza pale. Kwa hiyo tunajua kabisa wao wanauza mashati Ilala pale.
Sio mashati day.
Sio mashati day, wauza hauna mpira mambo hayo.
Mpira una hiyo. Sasa Mnandi, kama unaikataa mbona kama ilikubali?
Hamna kwenye mpira mambo hayo. Kwenye mpira mambo hayo hamna.
Ila nasikia watu walikuwa print jezi
Wameprint sasa wanagawa huko Swahilini. Wanagawa jezi Swahilini, nani anavaa?
za Al Masry,
Wa sasa hizi wanazivalia wapi? Na wanunue tena nyingine hizi. Na watagawa tu, hawatozivaa hapo.
za Stellenbosch.
Wanunue za South Africa na watagawa, tunawaambia hawatozivaa. Sasa tumezamilia ubaya msimu huu.
Ila Mnandi, mimi hilo nilikuwa sijui bwana.
Ulikuwa hujui? Basi wamenunua jezi sasa hizi wanaenda kugawa vijijini, washapata hasara.
Hata za Stellenbosch.
Huwezi kununua nguo ya mtoto wakati mke bado mjamzito. Ngoja ajifungue ujue mtoto gani anazaliwa. Haya, akazaliwa mtoto wa kiume, umenunua nguo za kike. Anavaa nani? Si inabidi ukagawe kwa watoto wa jirani. Wanaenda kugawa sasa hizi. Nguo walizonunua sio size yao, wanaenda kugawa.
Kwa hiyo wamerudi tena kuchapisha nyingine.
Wamerudi kuchapisha nyingine na hizo nao watagawa vile vile. Si ndio maana ubaya ubwela. Tunawaambia kwamba watanunua sana jezi na watapata sana hasara. Yaani sisi kila anayekuja hapa tunamkanyaga sababu ashasema huyu anakuja ndo mgumu, yule anaondoka ndo mwepesi. Wakati walisema yule anatutoa, eti huyu ndo mgumu. Sasa anakula goli 7 pale Benjamin Mkapa. Tarehe 20 anakula 7 pale. 7.
Unaichukulia kama jambo jepesi
Mimi ndo nakwambia tarehe 20 anakula 7 pale. Atoboi pale.
mpaka finali.
Mpaka finali. Wale watu wanasubiri ubingwa. Sasa hizi wana Simba wote tunahamasishana. Tununue vitambaa tushone suti mapema za kusherehekea ubingwa barani Afrika. Muda umefika. Tushatumbukia nusu manake hiyo finali.
Na fainali ubingwa lazima urejee nyumbani kwa sababu fainali ya mwisho tunapiga Benjamin Mkapa.
Tuchapishe kabisa jezi.
Chapisha kabisa jezi yako ya ubingwa mapema. Kama unataka kuvaa suti, andaa suti yako mapema. Ubingwa uhakika Msimbazi. Ubingwa wa shirikisho msimu uhakika Msimbazi, hauna ubishi. Kwa hiyo jiandaeni nyinyi wadau, waandishi wa habari, chapisheni suti zenu, jezi kwa ajili ya ubingwa. Hao mashati dei achaneni nao.
Mashati dei tuachane nao.
Achaneni nao hao. Hamna mashati dei kwenye mpira.
Rais wetu lakini wa aka.
Ah, huyo mimi sio rais wangu. Huyo rais wao wao waliompa nafasi ndio rais wao. Mimi sio rais wangu huyo. Rais wangu namjua mimi Motsepe, sio huyo. Rais wa dunia namjua Bwana Infantino huko. Rais wa TFF namjua Wallace Karia, unaniambia Engineer Hersi. Engineer Hersi rais wao kwenye mabwawa, sio sisi. Sio rais wetu.
Nandi bwana.
Mimi ndo nakwambia sio rais wetu. Rais wetu ananunua jezi za vilabu mbalimbali. Huyo sio rais wetu. Rais wetu sisi tunamjua Motsepe, Gianni Infantino na Wallace Karia, hao ndo marais wetu.
Haya bwana. Tutoke huko turudi tena kwenye huu mchezo wa Mbeya City. Kipindi cha kwanza mmepata ushindi na mmemaliza game. Kipindi cha pili hamjapata bao. Tuseme Mbeya City wameingia wamebadilika kipindi cha pili kuwazuia zaidi Simba Sports Club.
Hamna hicho kitu. Simba wamerudi saizi wanacheza, wamecheza, wamekumbuka wako Bunju. Walikuwa wanafanya mazoezi Bunju. Kipindi cha kwanza wametafuta matokeo wamepata, kipindi cha pili wamerudi Bunju wanafanya mazoezi. Yaani wameshahama KMC wameelekea Bunju. Kwa hiyo kipindi cha pili nyewe tulikuwa tunaona tuna mechi, kumbe tuko mazoezini Bunju.
Sio kwamba mnaridhika sana mkipata matokeo.
Hatujalizika, tuna mechi kubwa. Tumepewa sisi zamana East Africa kuibeba Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Kwa nini sasa tuendelee kuumiza wachezaji wetu wakati unaona kuna wengine washaanza kupata injury? Tuna mechi tarehe 20 ya nusu finali mkondo wa kwanza. Tuumizwe na hao walima miogo kutoka kijijini. Yaani watuumizie wachezaji wetu tushindwe kuwakilisha taifa. Ndio maana tumeamua kufanya mazoezi kipindi cha pili. Tumefanya mazoezi, tumemaliza mazoezi, sasa hizi watoto hao wanaelekea kambini sasa. Shughuli imeshaisha. Mbeya City tushawanyoa vipara, wanakaribia kwenye ligi kuu msimu ujao. Tunawakaribisha vizuri, waambie kwamba Simba ile sio Simba hii. Wenzao wamezuia mageti pale.
Wana Simba mnajiamini kweli kweli Mnandi.
Tunajiamini, tuna kikosi bora, tuna benchi la ufundi bora. Tumetoa wachezaji wangapi kwenye kikosi cha robo finali? Wachezaji wangapi tumetoa?
Wanne watano.
Takriban jiulize wenzetu wametoa wangapi kwenye makundi? Hata mmoja hakutoa. Simba walitoa wawili. Wao hata mmoja hakutoa. Simba ni kubwa baba. Sasa hizi kwa nafasi ya 4 wanalalamika. Bado wavimbe na wapasuke. Na bado Simba tukichukua kombe, Simba nafasi ya 3 barani Afrika.
Mnaitaka namba 1 Mnandi bani.
Tushawaambia na National Rally msimu ujao kwenye ngazi ya vilabu, kombe la dunia ngazi ya vilabu, tunaenda wote. Joshua Mutale kasharejea. Mpanzu namba 2. Huwezi kupewa jina la SGR alafu SGR ikawa fake isifanye kazi. SGR sasa ndio imeanza kazi rasmi. Mechi ya mkondo wa kwanza semi final Benjamin Mkapa utamuona SGR. Huku kuna SGR, huku kuna wifi ya nchi. Hiyo ni balaa.
Leonel Ateba mmemsifia sana leo na anachokifanya sasa Mnandi.
Ateba kuna baadhi ya vitu anatakiwa aendelee. Kiwango kina drop kutokana na mazingira jinsi gani yalivyo. Nchi yetu tunajua tuna mambo mengi ya kunyunyiza kama sako yale. Kwa hiyo ukinyunyiziwa lazima upungue kasi. Kwa hiyo walikuwa wananyunyiziwa, sasa hizi tumestuka, tunaendelea kumfungua kama unavyomuona Joshua Mutale. Hadi naye alinyunyiziwa, sasa hizi tunamfungua anaanza kurejea kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo Ateba naye ananyunyiziwa kwa sababu alianza kufanya kazi vizuri kwa kiwango kikaendelea kudrop kama unavyoona Mavambo. Mavambo alivyoanza na sasa hivi tofauti. Mavambo alichukua nafasi, Fabrice Ngoma akupewa nafasi, lakini Ngoma unamuona sasa hivi anaupiga mwingi mwanzo mwisho. Kwa sababu gani? Kwa hiyo maana kuna ile ya kunyunyiza kama sako. Kwa hiyo na sisi tunaendelea kupunguza zile kasi, wachezaji wetu wanaendelea kuibuka.